Bwana, mambo vipi?
Safi kwema.
Kwema, hebu waambie watazamaji naitwa fulani leo au ndo nguvu zimeisha?
Eba, naitwa Mdoli Yanga hapa.
Nikajua umesahau jina lako.
Ndio hivyo, tutafanyaje? Msulu shanguka sokoni.
Nini?
Tutafanyaje? Ndio hivyo, msulu shanguka sokoni. Hapa ukisema ukimbia unajulikana chizi.
Sura yako imepoa. Yaani unasema umepoa kama uji wa mgonjwa.
Wewe acha tu. So ujua mgonjwa kama hospitali ya Magimbi.
Pole sana. Hebu tuambie dakika 90 upande wako zimekuwaje ukiwa unaangalia ndani ya hapa Kimara?
Dakika 90 nimeangalia ni vibaya, isipokuwa kutokana ndo hali ya mchezo, lakini katika hali ya mchezo yenyewe ikitokea katika umefungwa, japokuwa ndo wanasema kuna matokeo matatu, lakini tukio moja likitokea inakuwa ni vibaya sana kwa ambaye ni mwanachama na mshabiki. Japokuwa na mimi mwenyewe nimepokea vibaya sana nikifungwa. Da. Yaani hata kama nyumbani mke wangu asiniguse chochote kama, na ndio maana waga mimi nikiwa naenda kuangalia mpira kila kitu naacha. Kodi ya meza. Yani kuhusu mambo ya kodi ya meza si nini kila kitu sitakigi nisumbuliwe.
Nikajua unamwachia simu mama watoto.
Kuhusu simu ndio kazi. Lakini sitaki anisumbue japokuwa naye mwenyewe ni Yanga, lakini sana kila akiniita naona kama ananichokonyoa.
Anakupigia kelele. Bwana, pole, mimi nikupe tu pole.
Nipe hongera kwa sababu ukisema swala la pole, pole anapewa mzazi.
Kwa hiyo hongera, hongera sasa ya nini nifafanulie?
Hongera kwamba wachezaji wamecheza gemu salama, wametoka salama bila injury, kwa sababu nayo japokuwa tumefungwa nayo injury nayo inasababisha. Kuna wachezaji tegemezi ambao tunawategemea pale, injini ya timu wanakuwa kuitwa Alidi Aucho. Pale akishaumia supu inakuwa kama imeingia nazi.
Ukiingia nazi hailiki.
Sasa mapupu umeyatia nazi tena unakuwaje tena? Si kama unakunywa chai na mabungo. Sasa Alidi Aucho ameumia sasa pale shakuwa kipengele. Ndio hivyo, ila inshallah Mwenyezi Mungu anakijalia mechi zinazofuata tutashinda. Faman jitihada wajada, kila mwenye kujitahidi basi atapata. Waarabu wanasema. Tutajitahidi mechi zinazofuata inshallah Mwenyezi Mungu ataleta heri, ila yangu tu wanachama na mashabiki wasivunjike moyo kwa timu yao, waje mechi zinazofuata na twende tukaisapoti nani ni Kongo. Tukaisapoti timu yetu kwa nguvu yote, tutapata ushindi inshallah.
Mpira alioonyesha MC Alger umekuwa ni surprise kwako au namna gani vipi?
Na hamna, ni mpira wa kawaida tu, ila wenzetu wametumia makosa ya kwetu sisi. Unajua kila kosa moja ni wenzako wanaweza wakatumia vizuri. Wametumia makosa yetu, wenzetu wameshinda, tuwape pongezi kwa ushindi waliopata inshallah. Ila watakuja nyumbani, sisi tutaonesha mpira wetu jinsi ulivyo, tutapata ushindi. Natumaini njia bado ipo na ushindi bado upo, tutakwenda hatua inayofuata. Godi Yanga ilitoka kuzungumza hapa, daima mbele nyuma mwiko. Mechi iliyopita ishapita, tufocus ya mbele inayokuja. Ya iko hivyo.
Pengine Mwarabu alivyomtazama Al Hilal amekuweza nyumbani, pengine anakuja na kifua mbele sasa. Benjamin Mkapa wana Yanga hii hamuoni, hamtazamii mbali.
Kifua mbele inakuwa ni makosa kwa sababu tunao wenzetu wenye rangi nyeupe wanapewa kipaumbele sana. Kwa sababu unaona kama mchezaji anaputa kwa mkono kama ile Chama alipiga cross, ila ndo tunaona tutafanyaje, ndo wanazungumza ni fiti na mpira. Kila mmoja ashinde kwake. Ndo pale tunaposema faman jitihada wajada, kila mwenye kujitahidi basi atapata. Sasa unajua kwamba wenzetu kwamba wametumia kile ambacho walichokitengeneza, wameshinda, basi tunawasubiri nyumbani.
Kwa hiyo unataka kusema mmeonewa au imekuwa halali kwenu?
Hatujaonewa. Mimi siwezi kusema tumeonewa, ndio mbinu, kwa sababu mpira wanasema ni mchezo mchafu. Sasa mchezo mchafu kila mmoja acheze anavyojua na kila mmoja ashinde kwake. Sasa yeye ameshinda kwake na sisi tutashinda kwake na tutashinda kwetu.
Tutaangalia kwamba nani aloshinda magoli mengi, hivyo iko hivyo. Yeah.
Okay, sawa, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana kwa nani, kazi njema.
Na unaendaje nyumbani au ndio ushasema umeacha kila kitu nyumbani?
Nyumbani mimi naenda na kwenda nyumbani kwa sababu muda saizi watu washalala kwa sababu wananijua mdoli Yanga. Ninavyotoka natokaga kwa fujo. Sasa hivi
Unarudi kimya kimya unanyata.
narudi kimya kimya kama Jemo na Ngwea.
Kama nani?
Kama Jemo na Ngwea, yani kimya kimya.
Wapi unaishi?
Mimi naishi Sinza pale mkabala na Mlimani City.
Hapo safari nyepesi kabisa hii.
Nyepesi kwa wewe. Nyepesi kwa wewe, lakini kwa mimi ni mzito. Japokuwa hata kama ningekuwa nakwenda kwa mguu hatua mbili ni mzito. Yaani hapa sijakula, lakini sasa hata kula kwenyewe si kama
Kapika mama watoto nyumbani?
sio kupika, chakula hakina ladha. Ladha. Yaani kula sitoweza kula.
Kwa hiyo Yanga ni chumvi kwenye chakula.
I say.
Yaani wewe ni kama Said Ramovic tu.
Bana, yani mimi nikifungwa kwa kweli, yani nikifungwa, yani chakula huwa hakipiti. Nakumbuka kuna mechi moja ya Waarabu na Yanga, Juma nani tunapigwa goli moja, Juma Abduli alikuwa mchambuzi leo nakumbuka. Alipiga cross Donald Mbondo Ngoma alitia kichwa nadhani, alipiga tu mpira wa kawaida ikawa 1-1. Dakika za mwishoni Waarabu wakachomoa mpira wa kichwa. Aise ile sikula kwa kifupi, yani nimegusa tonge hivi napeleka hivi likarudi. Yani sikufichi, sio kwamba yani naongelea kwa masihala labda kwa sababu nimeona kamera, yani mimi nikifungwa niko tofauti labda na wengine.
Wanasemaga mle mapema sana.
Ehe, ni kweli, lakini sasa unajua kuna pressure, unataka kuona labda wachambuzi, labda kikosi kiko vipi, narudi nitakula, sijui umenielewa. Sasa unajua kwamba nakuja hapa, nimejua nimekuja nimekodi bodaboda kutoka kule mpaka hapa shilingi 10,000, niambia niwaishe. Alafu nafika hapa maiti shamng'ang'ania shehe.
Hivi kufanyia ni masaa miti yote inateleza.
Yaani hapa tunasema kila ukianza kunenepa matatizo ndio yanazidi.
Kwa hiyo mdoli hapo ulianza kunenepa.
Nilianza kunenepa na Namungo, sasa leo matatizo yamerudi tena pale pale. Je, hawa jamaa zetu nao hapa, hawa jamaa zetu kesho hata wakisuluhu hatukai kwa la.
Iko pale pale. Ukishinda.
Yaani wakishinda ndo kama vile yani kama si nikwambie vipi? Yaani kama Mohamed kumwita Mudi. Yaani wakisuluhu hatukai kwa la, wakishinda hatukai kwa la. Yaani si nifanyaje mwaka huu? Lakini ndio hivyo tutafanyaje, ndo maana ya ligi. Na ndio maana ya ligi tutafanyaje inshallah.
Kwa hiyo sasa Simba kesho akishinda unafanyeje wewe binafsi?
Yaani Simba akishinda bado nitakuwa niko tabuni, kwa sababu asilimia kubwa t-shirt yangu kila unaoiona ina logo ya Yanga, kila unaoiona. Alafu sasa nitavaa nini? Nivae kijola cha ifi yako?
Unajifungia ndani. Unabaki jola.
Nivae, ndio nauliza nivae kijola cha ifi yako?
Wifi sina matisheti au?
Nani? Matisheti anayo. Sasa matisheti yenyewe imekuwa kama shumizi ya kutolea ziwa, anakuta iko hapa. Sasa unavaaje?
Utajifungia ndani au?
Sasa unajifungiaje ndani? Unakuta umeme umekatika. Unakaaje ndani? Umekuwa kama ndizi zimetiwa kwenye nani? Zimetiwa kwenye container, unaiva ndani.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante, kazi njema. Da!